Tume ya kutetea haki za kibinadamu nchini KHRC na shirika la Transparency International wamesema watafungua mashtaka upya aliyekuwa waziri wa fedha Henry Rotich na washukiwa wenzake wanane katika kesi ya mabwawa ya Kimwarer na Arror, iwapo mkuu wa mashtaka ya umma Renson Mulele hatafungua upya uchunguzi wa kesi hiyo ya madai ya ufisadi wa shilingi bilioni 63. Na kulingana na mashirika haya ya wanaharakati na haki za raia, afisi ya mkuu wa mashtaka inafaa kulaumiwa kwa kuachiliwa kwa Rotich na wenzake wiki iliyopita. Tumpate sasa Bridget Ngana na mengi.
Siku moja baada ya aliyekuwa waziri wa fedha Henry Rotich kuzungumza na NTV kipekee juu ya kutupiliwa mbali ya kesi ya ufisadi iliyomkabili kwenye kashfa ya mabwawa ya Kimwarer na Arror, mashirika ya Transparency International na tume ya kutetea haki za kibinadamu KHRC wamedai kuwa haki haikutendeka.
As citizens of this country, we are willing to take the requisite legal measures, to get justice, particularly in regard to holding the individual officers who were on this case individually and personally liable, because public resources have been lost.
TI na KHRC wanasema kuanguka kwa kesi iliyomkabili Rotich na washukiwa wenzake wanane ni fedheha kubwa kwa serikali, hasa afisi ya mkuu wa mashtaka ya umma.
That in this case, the DPP was acting in a manner showing that this case was being manipulated because they were simply unwilling to prosecute that case.
Akizungumza na Nation Media Group kipekee, Rotich alijitetea kwa kusema masaibu yake yalitokana na hujuma za kisiasa, ila mashirika haya ya kijamii yanaashiria kuwa ni ofisi ya mkuu wa mashtaka ya umma imeshikwa mateka na mibabe wa kisiasa.
There was some aspect of politicization in this matter at the point when it was brought to court or at the point where these individuals were being acquitted. And that brings us back to the point that the Office of the Director of Public Prosecutions, either at that time in the past or at this point in the present, has been captured.
TI na KHRC wamempa mkuu wa mashtaka ya umma Renson Mulele siku 14 kurejesha kesi hiyo mahakamani, la sivyo awekwe kizimbani tena pamoja na washukiwa wa kashfa ya Arror na Kimwarer.
And we have also given him a recommendation that he needs to look into the conduct of individual officers that handled the matter. If he fails to do that, that is the point at which we will come in, as said, to then take the necessary legal measures against the individual officers responsible.
Future, even anyone who is in a public office, anytime there are also those kind of influences, before you implement, you know there are personal liabilities. So that's the statement we also want to send to the office of the ODPP, to the two officers involved, and also to any other independent, constitutional, and also public office in the Republic of Kenya. Because this has to be stopped. But it can only be stopped when it becomes personal.
Kesi ya ufisadi dhidi ya Rotich ilianza mwaka wa 2018 na wiki iliyopita ilitupwa nje kwa kukosekana kwa ushahidi thabiti na wa kutosha. Serikali inadaiwa kupoteza shilingi bilioni 63 baada ya zabuni za mabwawa hayo kubatilishwa. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.